Mambo vipi, habari yako? Leo hii uko na mimi hapa Hakika Ruben, na leo hii nitakufundisha namna nzuri ya kutoka na kuingia ndani. Hutakiwi kutoka tu na kuingia ndani pasipo kujua utaratibu sahihi. Hata kama ni nyumbani kwako, ni lazima ujue unatokaje na unaingiaje ndani. Malha hadha mshike kaira. So karibu sana, na leo hii nitakufundisha namna nzuri ya kutoka ndani na kuingia ndani. Nataka nianze na kukufundisha namna ya kuingia ndani. Yawezekana umetoka kazini na baada ya kutoka kazini ukafika kwenye mlango wako. Usisogelee kwenye mlango haraka. Hakikisha uko sentimita 3 au 4, utazame kitasa chako kiko upande gani. Unaweza ukashangaa umefika kwenye kitasa kumbe kuna shoti. Kwa hiyo hakikisha uko sentimita 30 kutoka kwenye kitasa ndipo uanze kufanya shughuli nyingine. Kwanza kabisa ni lazima ujue mlango wako uko, kitasa chako kiko upande gani. Kwa mfano kama hapa kitasa changu kiko upande wa kulia, kwa hiyo itakuwa vizuri nikitumia mkono wa nini? Wa kulia. Baada ya hapo, kama una mizigo iweke kando, usisogee nayo kwenye kitasa. Ni hatari sana, usisogee nayo kwenye kitasa, ni hatari sana kwa sababu mlango unaweza kuanguka na kuangukia mizigo yako. Kwa kama mpo wawili, hakikisha wenzio wako mbali na kitasa. Msisogelee wote kwenye kitasa, ni hatari. Wanaweza wakawa majambazi wako ndani, wakatoka haraka wakawavamia wote. Baada ya hapo, hakikisha uko mbali sentimita 30. Kitazame kitasa chako, peleka mkono wako taratibu. Ukifika hapa, kiguse kidogo kitasa chako kama kina shoti au kiko salama. Unaona kama hapa nimegusa, naona kitasa changu kiko salama. Hapo utaweza kusogelea sasa. Ukishasogelea, usifungue tu kitasa na kuingia ndani, ni hatari sana. Gonga kwanza. Utagonga mara mbili. Mara ya kwanza sikilizia, utagonga mara ya pili sikilizia, utagonga mara ya tatu. Na kama hakuna mtu aliyefungua, basi utauweka mkono wako wa kushoto. Kama umekaa hivi, tumia mkono wa kushoto, usitumie mkono wa kulia, kwa sababu kama kuna jambazi ndani ni rahisi kukukaba. Ni rahisi kukukaba koo lako. Kwa hiyo tumia mkono wa kushoto, vidole, uwe na vidole vinne. Hakikisha chini una vidole vyako vinne, utaviweka kwa chini hivi. Alafu hiki kidole gumba kibane hivi. Ukishakibana hivi, kandamiza kitasa chako, kisha kipeleke kwa chini taratibu. Ukishakipeleka kwa chini taratibu, koki yako ya mlango itafunguka. Ikifunguka utasikia sensitive ya kwenye akili kwamba kimefunguka. Utaufungua mlango wako taratibu namna hii. Ukiufungua usifungue na kuingia, peleka kichwa kwanza, chungulia, ili kama kuna mwizi akupige kichwani, asikupige kwenye mwili. Akikupiga kwenye mwili na nondo ni hatari. Kwa hiyo peleka kichwa kwanza hivi. Ukiona hakuna mtu aliyekupiga, basi utaanza kupeleka mpododo. Peleka mpododo, ingia taratibu. Ukiona hakuna mtu aliyekupiga kwenye mpododo, basi utaweza kuingia mwili wako wote namna hii. Ukishaingia basi sasa utaweza kuwaruhusu na wengine kufanya nini? Kuingia. Mimi nashukuru sana umekuwa pamoja na mimi muda wote. Ukishaingia hivi, nimesahau. Ukishaingia hivi hapo utaweza kutumia mlango wako vyovyote. Lakini usisahau kwenye part 2 yetu nitakufundisha namna nzuri ya kutoka nje sasa. Hapo leo nimekufundisha namna ya kuingia ndani, lakini kwenye nafasi ya pili nitakufundisha namna nzuri ya kutoka nje. Aisha, nichemshieni maji ya kuoga, nimeshafika. Utaongea na wafanyakazi wako kwa lugha ya Kiswahili, usiongee Kiingereza, utawasuffocate. Asante kwa kushiriki.